Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kanisa la EAGT daraja 2 lililopo katikati ya jiji la Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa kuhusiana na vurugu ambazo zilijitokeza siku ya Jumapili katika ibada. Inaeleza kwamba chanzo cha vurugu hizi ni kuhusiana na familia ya marehemu mchungaji Sylvester Gisu ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hili. Kanisa hili ambalo amelianzisha sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sasa anayesimamia kanisa hili anaitwa mchungaji Michael. Lakini vurugu ambazo zinajitokeza hapa ni kuhusiana na mtoto wa marehemu ambaye ndiye mchungaji mwanzilishi, yeye akitaka ndiye awe mchungaji wa kanisa hili, ile hali washirika inaeleza kwamba wao hawahitaji. Kwa mujibu wa mama mchungaji wa marehemu, nimezungumza naye kwa njia ya simu, akieleza kwamba kuna mtoto wao ambaye ni mlezi, ambaye walimlea wao, anaitwa mchungaji Michael. Yeye baadaye alikuja kuwageuka kupitia uongozi wa jimbo, wakamweka kinyemela katika kanisa hili, licha ya kwamba huyo mchungaji ambaye inaeleza kwamba amewekwa kinyemela ndiye zaidi washirika wanamhitaji. Lakini mama huyu ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hili pamoja na mume wake ambaye ni marehemu, anaeleza kwamba kanisani hapa wanamletea figisu figisu ambazo wanafanya kanisa hili lisitulie, na wao ndio walionunua eneo hili na kila kitu kwenye zile hati za viwanja liko jina la mchungaji Gisu.
Mimi naitwa Prosper Msofe, ni diwani wa kata ya Daraja Mbili. Nimekuita mwandishi wa habari kupata taarifa ambayo imetuletea shida kidogo kwenye kata yetu ya Daraja Mbili. Kuna kanisa unaloliona la EAGT, ni kanisa ambalo lilijengwa na waumini wa EAGT ikisimamiwa na mchungaji anaitwa Mchungaji Jisu ambaye sasa hivi ni marehemu. Sasa mchungaji alivyofariki, kanisa kama utaratibu wake ilichagua uongozi wa kanisa. Lakini familia ile ya Jisu haikubali, ilitaka kanisa nasema la baba yao, wanataka wamiliki wao, pamoja na kuwa ina usajili wote na jina la EAGT, lakini wao wanakataa, mkataa mchungaji, wanafanya fujo kanisani. Kwa hiyo imekuwa hiyo tangu mwezi wa pili mpaka sasa. Lakini juzi Jumapili tarehe 7, katibu wa kanisa atupigia simu kwamba yule kijana anaitwa Sandu Jisu amekuja kwenye kanisa hili wakati wa ibada akifaa kufanya furugu kwenye madhabahu ya kanisa. Sasa ndio tutatuma askari wangu jamii wakaja kumzuia, lakini na mtendaji akaja. Mtendaji alipofika pale, yule kijana akamwona mtendaji akimwambia usiingie ndani kwa sababu kuna utaratibu na hii ni eneo la ibada. Akaanza kumshambulia mtendaji, akampiga kwenye mbavu, akamuumiza yeye pamoja na mke wake huyo Sandu pamoja na dada yake huyo Sandu, watoto wa Jisu wawili, wake na wa kiume na huyo mke wa huyo Sandu. Kwa hiyo ikaleta vurugu kubwa sana, ikabidi tuende polisi na tukampeleka akalala ndani na kesi imeenda mahakamani ya jana Jumatatu. Kwa napenda kusema kwamba wananchi, kama tunaabudu tuabudu, na kama ukubaliwi kwenye kanisa na umetengwa, ukubaliana na matokeo, kwa sababu tunafuata mambo yote kwa mujibu wa sheria na taratibu. Usitumie nguvu zako, baba wako alijenga kanisa, kanisa hata mimi nilichangia 250,000 wakati huo, kwa sababu ni kanisa letu sote. Sasa nataka leo kulifanya kanisa lake kitu ambacho kitawezekana.
Yeye huyo Jisu alikuwa na nafasi gani kwenye kanisa hili?
Alikuwa ni mchungaji kawaida kama leo sasa, ni mchungaji mtumishi wa kawaida tu, alikuwa na sisi na amepangiwa na jimbo kama watu wengine. Lakini wanasema kwamba Paulo alitumia muda mwingi sana kujenga kanisa, kwa hiyo amefariki akiwa ameweka nguvu zake nyingi hapa. Lakini ulikuwa ni wito, alikuwa ameagizwa na mtu, haikuwa biashara. So kama ndivyo basi kanisa hili la watu wote, sio la mtu mmoja. Kwa hiyo nataka nimuombe kijana anaitwa Sandu kwamba akome na aache kabisa yeye na familia yake. Kama wanadhani wana haki yao wafuate sheria, wasilete vurugu Daraja Mbili, kutuondolea uwepo wa Mungu kila Jumapili na Jumatano anakuja kufanya fujo. Na niseme kwa kutumia nafasi hii kwamba tutalilinda kanisa kwa heshima ya kanisa kwa namna yoyote. Mtu mmoja hawezi kuvuruga utaratibu wa kanisa wakati sisi wote ni Wakristo na tumwamini Mungu. Mtu mmoja atuvurugia au familia ya watu watatu, haitawezekana.
Yeye kwa nini aliondolewa kwenye uchungaji huyo Jisu?
Hakuwahi kuwa huyu Jisu alikufa mwenyewe, ila Sandu mtoto wake Jisu.
Sawa.
Jisu hapana, alikuwa mtoto tu na mzee wa ushirika, kwa sababu baba yake alikuwa kiongozi na mama yake pia alikuwa sehemu ya wazee wa ushirika.
Ambapo Sandu alikuwa ni mchungaji hapa.
Sasa baada ya uchaguzi kufanyika, kura lizipigwa. Mama alipata kura moja, Na kijana hakupata kura kabisa. Mchungaji alikuwa kura zaidi ya 80. Kwa hiyo obvious ni kwamba mchungaji ndio anayekubalika kwa watu kuliko wewe mwenye analazimisha kukubalika ambayo haiwezekani.
Kwa hiyo yeye anachokitaka zaidi ni nini? Ni kanisa liondoke hapa.
Anataka kanisa liondoke, jengo lile la kwao. Anasema baba alitumikia sana, kwa hiyo kanisa lihame pamoja na mchungaji Michael. Kwa hiyo jengo lile la kwao, wao wamiliki nyumba, jengo kama kwao. Kwa maana sio swala la kanisa tena, ni swala la mali. Wanataka jengo la baba yao.
Kwa hiyo baba mzazi ndio alitoa eneo hili kama baraka na sadaka kwa kanisa.
Hapana, ile eneo lilichangiwa na wananchi na walioliuza wapo, ni kanisa limenunuliwa na risiti zimeandika kabisa ni EAGT, ni mali ya kanisa, jengo pamoja na ardhi ni mali ya kanisa na mali ya shirika.
Sasa yeye anapata wapi nguvu ya kuja kuleta vurugu mchana kweupe?
Ni kwa sababu alikuwa kanisani hapa kwa muda mrefu na baba yake kabla ya kifo, wakati wa ujenzi ulishiriki wote. Kwa hiyo akawadhani kwamba baba yake atakapokufa yeye atarithishwa kama mali ya familia, kumbe ni mali ya kanisa, ni mali ya Mungu.
Huyu marehemu yeye alikuwa na nafasi gani kanisani?
Alikuwa ndio mchungaji kiongozi. Alikuwa mchungaji kiongozi hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani na alihusika kwenye kulijenga pia. Kwa nadhani akajenga dhana kwamba kitendo cha baba yako kuwepo muda mrefu hapa basi ni mali ya familia, kumbe sio mali ya washirika.
Sasa kilichoendelea ni nini baada ya hapo?
Mpaka sasa hivi jana tumempeleka mahakamani na mpaka sasa hivi tunaendelea kutafuta stop order kwamba asiruhusiwe kanyaga mahakamani hapa kwenye kanisa mpaka kama atatafuta kupata haki zake atafuate taratibu za kisheria. Kama haki yake iko itapatikana, kama hakuna ajue nyumba ya Mungu, na si lazima aabudu hapa. Makanisa ni mengi. Kwa nini nadhani hapa ndio mahali pa kuabudu peke yake? Kama nia kweli ni kuabudu, makanisa ni mengi. Hata mimi naabudu hapa wakati mwingine. So nadhani nia yake sio swala la imani, ni swala la mali.
Sasa hili linatia washirika hofu kiasi gani? Kwa sababu wengi wakiona kama vurugu vurugu hizi wengine wanaweza kaondoka.
Na ndio nia yake. Nia yake ni kufanya vurugu, watu wakate tamaa na kanisa. Anaondoa uwepo wa Mungu kabisa kwenye kanisa hili. Na mara nyingi inabidi tusali ili kuwe na amani. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba nia ya kijana huyu anataka washirika waondoke. Na mimi nawaambia washirika kupitia klipu hii, hamtaondoka, nitawalinda kwa gharama ya damu yangu, na kwa sababu nafanya kazi ya Mungu wala sio kazi ya mwanadamu.
Sasa siku za Jumapili, Jumatano umesema ni ibada na Jumapili ni siku ya ibada.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio mtaleta polisi walinde washirika wakiwa ndani ama mtafanya nini?
Sasa hivi kwenye process ya kutafuta stop order asikanyage hapa. Lakini meanwhile mimi na askari wangu, unajua sisi daraja mbili ni watu wa kulindana saa zote. Unajua tena hali ya daraja mbili. Nitatumia askari wangu wale ambao tunawatumia kwa ajili ya ku make sure kijana huyu akanyage hapa, sio yeye na familia yake yote, mpaka amani itakapopatikana.
Sasa mtendaji yeye hali yake ikoje?
Mtendaji ameumia, unaweza kupatana na ameumia mbavu sana. Alilazwa Jumapili ile mpaka Jumatatu alfajiri ndio alitoka. Aliumia kwenye mbavu na x-ray inaonyesha wazi, na shauri sasa hivi liko mahakamani.
Sasa yeye alipigwa kwa sababu gani?
Alikuwa akimzuia asiingie ndani. Kwa hiyo akasema, kwa wewe ni nani? Kwa nini unanizuia? Mimi siwezi kuzuia nyumbani kwetu hapa. Mali ya baba yangu hii. Kwa hiyo akampiga mtendaji.
Na nimeona kaburi pale.
Huyo ndio Jisu, huyo ndio marehemu Jisu. Na walifanya lobbying kwamba ziko kanisani wakiamini ni mali ya baba yao.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ana nyumbani kwake na mahali pa kuzikwa, lakini kumbe alikuwa na akili tangu mwanzo kufanya mipango kwamba baba yao azikwe kwenye kaburi kwenye eneo la kanisa ili wadhani kwamba kanisa litakuwa lao.
Ndio lengo lao kubwa.
Ndio lengo lao kwa tangu mwanzo. Kwa hiyo hii inayoendelea ilikuwa ni mpango wa muda mrefu wala sio wa ghafla.
Wao wana ushahidi gani kusema kwamba eneo hili ni la baba yao?
Hakuna ushahidi wowote. Kabla ya kuingilia jambo hili nilitia karatasi zote. Katiba ya kanisa niliona, land document ulizonunua, nikazungumza na askofu na wazee wa kanisa na majirani, na mimi mwenyewe ni kiongozi hapa miaka 20 leo, nafahamu ukweli wote ulivyo kwamba mali kwa 100% ni mali ya kanisa la EAGT.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa hivi sasa alikuja mke na watoto
Yes. Alikuja mama huyo mke wa marehemu Jusi, huyo kijana wake anaitwa Sandu, pamoja na mke wa huyo kijana anaitwa Sandu, pamoja na mwanae wa kike wa huyo mama. Kwa hiyo watoto wawili wa marehemu Jisu pamoja na mwali wao
mwalimu wao, kwa maana kwamba bibi ambaye ndiye mke wa nani, yeye hana shida.
wa Sandu. Bibi mwenyewe ndio anayeongoza zoezi. Bibi mwenyewe ndio anainjinia watoto wake kupata mali. Anasema baba yangu, mume wangu alitumia kinua mgongo muda wote hapa. Kwa hiyo hii kanisa ile lazima na mimi sehemu ya ushirika. Wakati hakubaliki na hana uwezo wa kuhubiri Injili. Yeah.
Na yeye wakati huo walikuwa wazee wa kanisa, walikuwa na ni chochote chochote hapo.
Hapana, ilikuwa ni of course katika riziki kwenye kanisa, si unajua wanapowajibika inakuwa na mambo ya kwa mujibu wa kanisa, taratibu za kanisa. Nadhani pia walikuwa wanaheshimiwa kama waasisi na nini. Lakini sasa anaondoa uasisi, anataka awe mmiliki wa kanisa. Kwa utaratibu unaoendelea nimeshaanza mchakato kwamba kwa mujibu wa sheria, sheria zinaruhusu kuhamisha kaburi. Na kwa kuwa eneo hili ni la kanisa na lina dokumenti zote, tutafanya utaratibu wa kihalali wa kukubali au wafanyeje, lakini lazima tuondoe kaburi hili ili kuondoa ile nia yao kutaka kuja kuhiji kwenye kaburi lao. Na kwa mujibu wa sheria za EAGT hakuna kuabudu kwenye kaburi, hakuna kusali. Lakini wao wanakwenda kinyume, wanakuja kupiga magoti kwenye kaburi. Wakionyesha kama vile ni wanaomba, kumbe ni kinyume na sheria za kanisa. Hata hivyo kanisa hili kwa mujibu wa sheria ni mara ya kwanza naona amezika mtu nje kwenye EAGT, sio kawaida yao.
Kwa hiyo wao wanakaa hapa kwa sababu baba alikuwa mchungaji kiongozi,
Yeye na amezikwa hapa, kwa hiyo wanakuja kusujudu mifupa baba yao.
au walifanya utaratibu wa kupatikana kwa kiwanja hiki?
Hapa mimi nilikuwa kiongozi miaka 20 kabla hapajanunuliwa, mimi nipo na utaratibu wa kununua na ufahamu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ninachokisema kwamba hakuna chochote kilichohusika. Ilikuwa ni kanisa limekaa, viongozi wa kanisa lilikuwa fire wakati ule. Wakakaa chini viongozi, watafuta landi, eneo likapatikana, tukachanga sada. Mimi mwenyewe nikachangia kuhakikisha kwamba tunapata eneo la kanisa kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo hakuna mahusiano yoyote ya eneo hili na wao.
Okay.
Yeah.
Usalama sasa wa kanisa ukoje? Kwa sababu tunaona kumefungwa kweli kweli, labda mnahisi kwamba wanaweza wakavunja pia.
Na kawaida ya kanisa hili ilikuwa wazi, mtu anaabudu kwa muda wake. Lakini kwa hali inavyoendelea wakaamua kwa ajili ya usalama wafunge mlango na kuweka askari hapa naye kuwepo muda wote kwa ajili ya kuisha usalama wa kanisa hili. Kwa hiyo tuna hofu sana. Yaani Wakristo wenyewe wakuja kuabudu wanajaribu kufanya timing. Wakimuona hapa wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo kwa kweli hali sio nzuri na usalama, wote hawana uhakika na maisha yao kwenye ibada kwenye kanisa hili. Hawana uhakika kabisa na sala wala muda wa wanapokuja kuabudu. Hawako huru.
Mwisho kabisa, kabla ya hapo, marehemu alikuwa na shida yoyote? Yaani alikuwa na shida yote na kanisa?
Hapana, mtu mwema sana. Tena binafsi alikuwa rafiki yangu. Tena mtu mwema sana na mhubiri wa kweli wa Injili. Na hata mchungaji aliyepewa hapa ni mazao yake. Ni mazao yake.
Okay.
Lakini yeye aliwatrain watoto wake kuwa wachungaji wakashindwa wote. Lakini mtoto mwingine ambaye alikuwa trained na akawa mchungaji. Sasa huyo hana uchungaji, hana elimu yoyote, anataka lazimishe kuendesha kanisa.
Okay.
Yeah.
Na alifariki mwaka gani?
Nadhani miaka miwili sasa imepita. I think so, miaka miwili sasa imepita.
Okay.
Yeah, kwa sababu vurugu ilianza mwezi wa pili mwaka jana. Kwa hiyo alifariki kabla ya mwezi wa pili.
Kwa hiyo huenda huko alikolala sasa hivi anapata maumivu kwa familia yake inachokifanya duniani.
Kwa kweli nadhani pia inaweza ikamcheleweshea kufika mbinguni. Inaweza ikamcheleweshea kwa sababu jinsi ulivyolea familia yako pia unajua ulivyocholima ndivyo utakachopanda ndivyo utakachovuna. Sasa kama watoto wanafanya hivi na baba yako yuko kule mbele, nadhani hata Mungu anaweza akabadilisha mawazo kama alikuwa na mpango wa kumsaidia kabisa.
Okay. Na wao wanaishi umbali gani kutoka kanisani hapa?
Sio mbaya, of course ni Lemara tu hapa kama kilomita 2. Kilomita 2 Lemara tu hapa ya. Nashukuru sana mwandishi.
Asante sana.
Naomba msaidie kutangaza hili jambo, watu wasali kwa amani kwa sababu nchi ni amani na usawa.
Jina langu naitwa Pendaeli Noe Mafia, ndio.
Okay. Wewe ni mshirika hapa.
Mimi ni mzee wa kanisa mahali hapa, ndio.
Okay. Siku ya Jumapili nini kilitokea?
Siku ya Jumapili ilitokea vurugu mahali hapa kwamba ina maana kuna mshirika ambaye alishakatazwa kufika eneo hili ambaye anaitwa Sandu Sylvester Gisu, lakini akafika tena hiyo siku na akavunja makubaliano ambayo yalishawekwa na viongozi wa serikali, yani mwenyekiti wa mtaa pamoja na mtendaji na diwani walishakataza baada ya kanisa kuandika barua ya kwamba kutokana na usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza hapa mahali hapa kanisani asiwe tena mshirika wa mahali hapa. Akapewa barua kabisa ya katazo la kuwa mshirika wa mahali hapa, lakini ikaonekana kwamba anashindwa kutii, anaendelea kufika mahali hapa na kusababisha vurugu kanisani. Basi ndipo viongozi wa serikali wakaamua kutusaidia kukazia kwa kumkataza kabisa kwamba asifike eneo hili. Basi alipofika, ikawa mtendaji alikuwa maeneo haya ya kanisani, akaenda ili amkamate kwa sababu alishapigiwa simu kwamba usifike eneo la kanisani. Alipofika basi katika hali ya kutaka kumkamata, basi ndipo walikoweza kutofautiana, akawa wamemshambulia eneo la shingoni. Wakati walipokuwa wakimtaka kumkamata, basi wakawa wamemshambulia wakamjeruhi jeruhi maeneo ya shingoni. Ndio hicho kilichoweza kujitokeza siku ya Jumapili, pamoja na ndugu zake ambao mke wake pamoja na dada yake ndio waliokuwa wakileta hiyo kelele mahali hapo ambapo walipokuwa wamekamata huyo ndugu yao Sandu Sylvester Gisu. Ndio
Tatizo kubwa linaloleta ugomvi huu, chanzo ni nini?
chanzo cha ugomvi huu. Basi ilitokea tu baada ya mchungaji wetu wa mahali hapa kufariki. Hiyo ni familia yake, yani mke mchungaji ambaye ni marehemu, mke wake na mtoto wake wamekuwa katika hali ya kutokutaka ili kanisa liweze kusimamiwa na mchungaji mwingine ambaye ndiye mchungaji ambaye alilelewa hapa hapa na mchungaji aliyefariki, na akaandaliwa kabisa na mchungaji aliyefariki kwamba huyu alikuwa ni mchungaji msaidizi, yuko chini ya mchungaji ambaye ameshafariki sasa.
Huyo mchungaji ambaye ni marehemu.
Kwa hiyo alikuwa ameandaliwa vizuri kuwa mchungaji wetu mahali hapa, na baba alipokuwa hajafariki Tuasa kabisa kwamba tuweze kumpenda na tuweze kumpa ushirikiano mzuri. Lakini sasa baada ya yeye kuchaguliwa hapa kuwa mchungaji wa kanisa hili, mama naona kitu kama hicho hakikumpendeza, ndio maana yeye na mtoto wake walibaki kutaka kwamba mama awe ndiye mchungaji. Hicho ndicho kitu kilichosababisha tu kwamba mpaka sasa hivi kuna utofautiano kati yetu sisi kanisa pamoja na mama pamoja na mwanaye.
Na mama ambaye ni mjane wa marehemu mchungaji Gisu anasali hapa hapa?
Anasali hapa hapa.
Okay.
Ndio.
Na sasa hiyo Jumapili ilikuwaje kama yeye ni mshirika wa hapa hapa?
Hiyo Jumapili yeye alikuwa ndani, alikuwa yuko ndani tayari. Sasa alipokuwa akikamatwa mwanaye, basi ndio ikawa limeleta taharuki kidogo kwa watu. Kwa sababu huyo ndugu yake ambaye ni wa kike aliweza kuingia kanisani
Akiwa anasemaje?
akiwa anahitaji alipokuwa anahitaji kuchukua mikoba hapa, akawa sasa amesimama mbele ya kanisa huku ibada inaendelea, akawa anasema mnatuonea, tunanyanyaswa. Sasa vitu kama hivyo vikawa vinaleta vurugu kwenye kanisa, kwa sababu ana shout mbele ya kanisa wakati ibada inaendelea ya kusema wananyanyaswa, wanaonewa.
Wao wananyanyaswa vipi sasa?
Yaani anaona kwamba wananyanyaswa kwa hilo zuio ambalo sasa liko kwa huyo ndugu yake ambaye aliambiwa kwamba yeye sio hata kuwa mshirika wa mahali hapa tena, baada ya kuonekana anasababisha usumbufu kwenye ibada, kuleta vurugu, akija ibadani atulii kwenye ibada, vitu kama hivyo.
Au yeye huyo manake unasema ndugu yake kwa tafsiri kwamba ni watoto.
Ni watoto hao wote, ni watoto wa mchungaji wetu aliyefariki.
Okay. Lakini kabla ya hapo mchungaji wakati akiwa hai hakukuwa na shida yoyote?
Wakati mchungaji akiwa hai tulikuwa tunaishi hapa kwa upendo kabisa, hakukuwahi kuwepo utofautiano wowote. Tulikuwa tunapendana, tunafanya vizuri tu, lakini kilichojitokeza hapo naona ni hali ya tamaa baada ya mchungaji kufariki, kwamba wao familia yake ikatamani kwamba ili kanisa walichukue wao, mama awe mchungaji, halafu mchungaji wetu ambaye ndiye aliyeweza kuchaguliwa kuwa mchungaji rasmi mahali hapa aweze kuwa chini yao, kitu ambacho kisingewezekana mpaka sasa ndicho kilichoweza kuleta utofauti mkubwa kati yetu sisi na wao, ambapo wanaona kwamba wanaonewa kwa sababu hawajapewa hiyo nafasi ya kuwa mama yao awe mchungaji.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa mchungaji wenu ni mchungaji Michael
Kwa sasa mchungaji wetu ni mchungaji Michael Dallos.
ambaye sasa mlimchagua wenyewe.
Tulimchagua wenyewe kwa kura, maana kiutaratibu viongozi wetu, askofu wa jimbo anakuja, alafu anauliza wazee, anauliza na washirika ndani kwamba wanafanya kupiga kura kabisa wamchague yule wanayempenda, wala kinachotokea pale ni kwamba washirika wenyewe pamoja na wazee wanasema yule mtu ambaye wanampenda kwamba yeye awe ndiye mchungaji wao katikati yetu.
Okay. Na hawa watoto wa mchungaji Gisu wanaoleta vurugu ni watoto wangapi?
Kwa ujumla, yani familia nzima inakuwa tumetofautiana. Kwa hiyo kinapotokea jambo lolote ambalo hawalielewi wananyanyuka. Kwa hiyo kama ni ibada inaendelea inakuwa inavurugika, kwa sababu jambo lolote ambalo hawakubaliani nalo tayari anaweza akanyanyuka kijana akasema halitambui ndani ya ibada, ibada ikiwa inaendelea.
Kwa hiyo wanapingana na kila kitu
Au kisha kuwa tumesha kuwa watu ambao tunatofautiana, hawawezi kuwa watu hawawezi kukubaliana na vitu vingi vinavyoendelea kwenye ibada hii. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta hata kijana huyu aliye katazo kuendelea kuhudhuria kwenye hii kanisa alikuwa akitoka nje kwenye ibada wakati wa neno na kusababisha usumbufu wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano kama kumvamia katibu wa kanisa akiwa anasoma matangazo na kumnyang'anya yale matangazo, au kutaka kumvamia mchungaji akiwa kwenye madhabahu
hapo hapo mbele ya watu kabisa.
mbele ya watu kabisa, na ibada inaendelea. Na sisi sote tunafahamu nyumba ya Mungu ni nyumba ya ibada, ni watu wote tunatakiwa tuiheshimu, kwa tuweze kukaa katika hali ya nidhamu. Kama kuna utofauti wowote tungeweza tukakaa ukazungumzwa, lakini wao wanafanya kabisa mbele ya watu kusimama na kuweza kusababisha hali ya vurugu kama hivi.
Mwisho kabisa, kabla ya hapo, kabla kufariki mchungaji Gisu, aliacha ujumbe gani Kuhusiana na mwanaye huyu aliyemwacha ambaye amemlea mwenyewe ambaye ni mchungaji Michael
Kuhusu mchungaji Michael, alisimama mchungaji kabisa mbele ya madhabahu ambaye sasa ni marehemu, aliweza kutusii kwa uchungu kabisa, akiwa ana uchungu wa machozi kabisa, kwamba tuweze kumpenda mchungaji Michael ambaye yeye alikuwa yuko chini yake, kwa sababu aliona kabisa kwamba ni alimwandaa yeye awe mchungaji wetu mahali hapa, nasi tulimpenda siku zote.
ambaye kwa sasa ni marehemu?
Kwa sababu hiyo tuliona ni jambo rahisi kwamba sisi tulishaandaliwa mchungaji, haikuwa vigumu tena kwa viongozi wa jimbo wa kanisa la EAGT kwenda kutuletea mchungaji mwingine mbali na hapa. Kwa hiyo ikawa ni shughuli rahisi kwamba tunaye mchungaji tayari. Tulichokifanya ni kupiga tu kura, akapata kura 103, na mama ambaye alikuwa ni mama mchungaji ambaye sasa ni marehemu akapata kura 3. Kwa hivyo ndivyo ilivyokwenda.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mimi nilikuwa mshirika wa hii.
Jumapili tumeingia kwenye ibada vizuri ya Morning Glory, tumesali, tumeingia Sunday school. Sunday school mwalimu anafundisha, ndo tukasikia gari likaingia mama mchungaji wa Mrs. Gisu akaingia na mtoto wake, wakatembea kwenye gari, tukaendelea na mafundisho kama kawaida, lakini suddenly tukasikia kelele kwa nje, kelele, na mtoto wake binti yake akaingia hapa ndani, anaitwa Shangwe, ndio akaanza kupiga kelele, hamtaki mama aletwe hapa, hamtaki mama asiletwe, sijui nini na nini. Kwa kweli alitusumbua kwenye ibada, lakini kwa sababu tunajua hapa ni mahali sio mahali pa ugomvi, tukatulia. Baadaye mwalimu akaendelea na masomo kama kawaida, akapiga kelele sana, lakini bado hatukumtilia maanani, ndio akaondoka, akakusanya vitu vyake, ndio akaondoka.
Wao lengo lao kubwa hasa ni nini?
Lengo lao kubwa hatujui wanataka nini, lakini sana sana tunajua wanachotaka. Wakileta fujo fujo, wanasema kanisa lifungwe, ikiwezekana tutafugia hata kuku. Lakini nyumba haikujengwa kwa ajili ya kufugia kuku, ili nyumba ilijengwa kwa ajili ya kumwabudia Mungu. Na hata marehemu mchungaji alipokuwa hai alisema, hii nyumba sio ya kwangu, hii nyumba ni kumwabudia Mungu aliye hai. Mimi niko hapa tu kama kiranja, na mwenye kanisa ni Yesu Kristo peke yake. Mimi nitaondoka, watakuja wengine.
Marehemu Gisu alikuwa mchungaji wenu,
Alikuwa mchungaji wetu, kiongozi.
Mchungaji kiongozi. Yeye alishiriki vipi katika ujenzi wa kanisa hili mpaka limesimama?
Katika ujenzi wa kanisa yani ni watu wote tulikuwa na michango. Kwa mfano kulikuwa na michango ya viongozi, tulikiana viongozi walikuwa na changa 500,000, alafu washirika wa kawaida chochote atakachopata, lakini kulikuwa na kiwango maalum. Alafu tulikuwa na vikundi, kila kikundi, kila mtu alichangishwa yani kwa hiari yake, akawa anatoa. Ilikuwa ni kulikuwa tulianza 200,000 tukafika 80,000 kila mtu, lakini kwenye vikundi vikundi. Kwa kikundi unaambiwa labda unalete 700,000, umepewa watu wako 10, mtajua jinsi ya kukusanya mpaka ipatifikie 700,000.
Sawa.
Na viongozi tulijiwekea tutoe 500,000 zikafikia. Mchungaji kama viongozi wote, mchungaji tukipangia na mchungaji alikuwa anatoa cha juu zaidi, kwa sababu yeye ndio baba yetu, kuonyesha njia kwamba mimi baba yenu lazima nitoe zaidi, na alikuwa anatoa zaidi.
Sasa hapa kama mmechangia na washirika kila kitu kuanzia kiwanja mpaka kujenga kanisa kubwa kama hili, familia yake sasa, ambapo wewe unakiri kabisa mchungaji hakuwa na tatizo, tatizo linatoka wapi kwa hii familia
Tatizo linatoka familia, tujui linatoka wapi, lakini ilipokuwa mchungaji kulikuwa na mchungaji kiongozi ambaye ndiye mchungaji Gisu, alafu alikuwa na msaidizi wake ambaye ni mchungaji Michael.
ambaye ni mchungaji Gisu? Sawa.
Na siku jinsi ya kumpata mchungaji Michael ni kwamba washirika, kila mtu alikuwa anasema mchungaji kama mchungaji amefariki, anatakiwa kuwa msaidizi wake.
Kumrithi ni yule msaidizi.
Nani kutoka watu kutoka jimbo walikuja wakatueleza viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa na nini na nini, tukasema tunamtaka mchungaji wetu huyo huyo msaidizi awe Mchungaji wetu Michael ndio yuko.
Ambaye ndio huyo sasa. Ambaye ndio huyo sasa hivi.
Alafu wakaja tena wazee wa nani, uongozi wa jimbo wakaja wakaongea washarika wote, wakasema tunatoa tupige kura, mnamtaka nani awe mchungaji wenu? Walikuwa washirika walikuwa 106, wakapiga kura 103 zikamwandika Michael, na kura 3 zikaandika mama mchungaji Gisu. Basi ndio hivyo ikatokea.
Kwa hiyo mke wa marehemu mchungaji Gisu alitamani kuwa mchungaji hapa yeye.
Hajawahi kutamani kuwa mchungaji. Yeye alikuwa anasema mchungaji ni mchungaji Michael.
Sasa yeye anataka nini? Kwa nini yule binti yake anasema sijui mama, anamtaja mamake?
Hajui anachotaka kwa sababu mama yake mwenyewe alikutaka mchungaji Michael awe mchungaji. Ni kukosa tu nidhamu ya kumheshimu baba yao, kwa sababu baba yao alimfanya Michael awe, alitaka Michael awe mchungaji, na hata mke wake alitaka Michael awe mchungaji.
Okay. Okay. Kwa hiyo mchungaji Gisu alimtengeneza Michael mwenyewe.
Alimtengeneza yeye mwenyewe tangu zamani, na hata kama alivyokuwa naumwa alikuwa yeye ndiye alikuwa anamwachia kila kitu, na hata baadhi ya kama mikutano alikuwa anamwambia Michael nenda, mwambie asimchokoze Mungu, na Mungu hadhihakiwi.
Okay. Sawa. Okay. Kwa hiyo Jumapili sasa mlimaliza ibada vizuri?
Tulimaliza baada, kwa sababu watu wameshawasoma, washaona jinsi walivyo. Kwa hiyo wanaona ni watu wanamchokoza Mungu tu, wasijiingize katika hivi vishawishi vya kuingilia mizozo kama hiyo. Anasema kama kitu hakiko tena kwenye kanisa, kiko serikalini, tuache serikali ifanye kazi yake vizuri. Hawana hoja msingi kwa sababu hawana ufahamu wa Mungu ndani yao.
Au ni kwa sababu ya kaburi liko hapa?
Sasa ili kaburi, sisi katika imani yetu hatuamini makaburi wala hatuamini watu waliokufa. Kama wao wameanza kuabudu katika kusujudia kaburi, tunawashangaa, maanake wameshapotoka katika imani.
Na huwa wanakujaga kusali hapa.
Anayekuja ni yule kijana wake ndo anakuja anapiga na magoti hapo.
We. Siku ya Jumapili wakati na nyie mkiwa.
Anakuja tu anazurura hapo kwenye ubati hapo, anaona yani kama anaona kama ndio Mungu wake, sijui ndio babake ndo anamsikia.
Na hili kwa nini mlimzika mchungaji Gisu hapa pembeni mwa kanisa?
Ilikuwa ni shinikizo la familia na shinikizo la baadhi ya waumini. Lakini tukaona kama waumini na familia imekubali, waumini walisema na familia ikakubali, tukaona tufanye hivyo jinsi wanavyotaka.
Sasa ndio kama inaletea tatizo sasa, licha kwamba mmemzika kwa heshima mchungaji wenu hapa.
Hapo ndio shida inatokea.
Labda kama washirika sasa mna uwezekano kufuata utaratibu kaburi hili kuondolewa likazikwa upande mwingine kwa
Lihamishwe, hamishwe pale ambapo wakitoka nyumbani kwao wapate kuliona, wapate kulisujudia wanavyotaka, ndio ingekuwa vizuri zaidi.
Na hii ni vurugu ya mara ngapi kuja?
Ni mara nyingi.
We. Na wanategea tu hivi mkiwa kanisani.
Yani unaweza hata siku moja asipoleza vurugu, lakini unaangalia macho yao jinsi wanakuangalia vibaya, unajua kwa dharau, kumdharau mchungaji, kumtukana mchungaji, inatuboa kwa kweli.
Kwa hiyo nao huwa wanasali kama washirika wengine hapa.
Wanakuja kuna sali kama washirika wengine, lakini sasa wao wanakuja kwa lengo la kumdhoofisha mchungaji, nguvu za mchungaji, kumdhihaki.
Kama kumdhihaki hivi. Na nyie mnamtaka mchungaji wenu Michael.
Tunampenda sana. Yaani kama tulivyokuwa tunampenda mchungaji Gisu, ndivyo tunavyompenda mchungaji Michael, kwa sababu ni mtoto wake, alimlea vizuri katika roho. Yaani wasicheze na Mungu. Yaani kila leo yaani tukiingia kwenye Morning Glory tunaombea rehema za Mungu ili Mungu asifanye jinsi, yaani asiwageuzie kile kibao kikaja kawa kama Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni kubwa, hamna mtu anaweza kuihandle. Kwa hiyo tumuombe, yaani tunaombea rehema za Mungu kila inapoitwa leo kwa kweli ile familia.